Mitandao ya kijamii. Hii hapa ni Afro Media, tunakuletea habari ambayo tumeweza kuiona jana usiku kupitia Insta story ya Mbosso. Mbosso hali yake sio nzuri kiafya. Ya Mbosso hali yake sio nzuri kiafya, na kama tunavyofahamu majuma kadhaa yameweza kukatika tangu atangaze kwamba hayuko tena WCB.
Na tangu
Nadhani hakutangaza rasmi, lakini watu katika kufuatilia inaonekana Mbosso alikuwa tayari ameshatoka WCB na Diamond Platnumz aliweza kufunguka kwamba yeye hajapokea chochote kutoka kwa Mbosso na hahitaji chochote kutoka kwa Mbosso.
Kwa Mbosso.
Inaonyesha kwamba Mbosso ni mtu ambaye anajua kuishi vizuri na watu, lakini nadhani amelelewa na Diamond Platnumz kama ni mtu na mdogo wake, yani amemlea kama ni mtu na mdogo wake. Kwa hiyo kikubwa kupitia Insta story yake jana aliweza kuposti akionyesha yuko hospitalini amelazwa, lakini aliandika kwanza alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ameshukuru kwa sababu kwa imani inaonyesha kwamba au kuumwa ni ibada.
Kuumwa ibada.
Kwa hiyo ameshukuru Mwenyezi Mungu. Hatujafahamu hali yake leo ameamkaje asubuhi, lakini tunaendelea kufuatilia. Lakini kikubwa wana Afro Media wanatakiwa au wanapaswa kufahamu, na kama wewe ni fans ama si fans, lakini Mtanzania ambaye unapenda mziki mzuri, tuna haja ya kumwombea Mbosso.
Lazima
Mbosso hali yake sio nzuri kiafya, na pia kama ninavyofahamu, sina hakika sana na hili, lakini wanasema Mbosso ana malazi ya moyo.
Hilo swala unavyozungumza ni kweli kwamba Mbosso bwana anasumbuliwa na masuala ya moyo, lakini sisi kama wana Afro Media tunamuombea kweli kweli kwa Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, basi inshallah Mbosso atakuwa sawa tena.
Lakini kwa hili ambalo limempeleka hospitali mpaka sasa hivi bado hatujafahamu, ila timu yetu inaendelea kufuatilia kwa umakini afya yake, maana hiki ni kioo na mziki wake unapendwa bwana.
Kwa undani zaidi. Mziki wake unapendwa kweli kweli, na Mbosso, ukizungumzia Mbosso katika mashairi,
Hebu tupe shairi lake moja la Mbosso.
Mbosso shairi lake moja anakwambia nini ile nyimbo gani nitafute nzuri hasa ambayo ya kuimba ya Mbosso, anakwambia hujaacha tobo uliloniachia ni bonge la tunu, sina nyendo mama kaninunia na isigundu na najisaidia kuoni aibu umalongo itanadani nojo wendo sababu wewe sababu motema demba nazolela mama.
Mbosso
Bana, haya ni mambo ya Mbosso na mie Mswahili na nimo nimo kweli kweli, lakini bwana kuna kitu ambacho mimi nilikuwa najiuliza nikasema leo hii asubuhi hii mapema niwaulize Watanzania, hivi hili swala hili, mfano labda mtu kahama labda kutoka lebo moja akawa amejitegemea labda, wajua Mbosso amefuta posti zile za Wasafi zote.
Haya ni mahadhi ya Mbosso. We umo, wewe studio unakataa wewe tu. Ya, nimejaribu kupitia peji yake, naona posti nyingi za Wasafi, lakini hii inaashiria nini kwamba ameondoka kwa heri ama kwa shari? Lakini mi naamini maana ya kufuta ni kuonyesha ukomavu, sasa anahitaji kujitegemea.
Sasa anataka kutengeza yale ya kwake. Majua posti zilizobaki zile za picha ni ile ya Dodoma ile ilipokuwa akaenda Dodoma kuhusiana na masuala ya CCM. Lakini zile zingine zote za nyuma akazifuta Mbosso.
Mimi na wewe naomba tuamini kwamba hakuna jambo lolote ambalo linatatiza ama uhusiano labda kusema labda umeteteleka kati yake na Diamond Platnumz. Maybe labda kama mashabiki na wasikilizaji wetu wanafahamu lolote, wanaweza kwa drop comment tukafahamu na sisi, maana sisi ni wadaku, lakini si kama tunajua kila kitu, na sisi tunapata kitu kwa watu.
Lakini Sie tunachombeza, lakini nyinyi pengine mna kitu cha kudokezea zaidi. Lakini pia tunaendelea kufuatilia, lakini pia kwa undani.
Ila tuendelee kufuatilia, ili tuendelee kufuatilia kwa ukaribu, japo linafanywa siri sana. Hawataki kuonyesha kama wana tofauti kati yake yeye na Diamond Platnumz, lakini Diamond alishawahi kufunguka. Ili alishawahi kufunguka akisema kwamba hajamchaji pesa yoyote Mbosso.
Bwana, natakiwa pale ukiondoka WCB kidogo shekeli ya maana, mpunga unabidi uwe mrefu,
Yeah. Mpunga. Mpunga. Harmonize Konde Boy yule aliteteleka.
mpaka kesho nalia yule, mpaka kesho alikuwa nalia yule.
Kwa hiyo kubwa zaidi habari hii ilitufikia na tukaona wewe kama mwana Afro Media unapaswa kufahamu hali ya msanii wetu Mbosso Khan.
Lakini pia kwa ni Mbosso Khan, swala la msingi ambalo pengine ningetaka kuuliza pia ama kulizungumzia. Unajua Mbosso alishawahi kufanya interview wakati kabla yuko Wasafi. Akasemaje? Kufanya kolabo Na msanii kwa msanii, mnaweza mkakutana studio mkapata mizuka mkafanya kazi. Lakini hiyo inakuwa rahisi zaidi ukiwa peke yako. Unaweza kuamua kwamba mimi na mtu fulani tufanye tu, yani vibe tu ile imetuleta tufanye kazi tukafanya. Umeona?
Mantiki hasa alikuwa ni nini mantiki ya hilo?
Lakini akasemaje ukiwa katika, umeona mpaka Otile Brown naye wakawa kama wamepishana kwa sababu Otile alishawahi kuomba, mwisho wa picha akabidi amwambie bwana fuata uongozi.
Katika lebo. Bwana, hiyo tunasema tunasemaje?
Mambo akawa mengi kidogo. Tunasemaje?
Tunasemaje? Hapo mtoto atakuwa amekuwa hapo.
Tunasemaje? Amekuwa
Unajua katika sababu zote ambazo zimewahi kuorodheshwa na wasanii pale wanapotaka kutoka kwenye lebo, inakuwaga hiyo ni limitation ama ile boundaries ama ile tunaita mipaka.
Mipaka.
Mipaka ndio ambayo inamfanyia mtu. Unajua uhuru, Uhuru ukizingatia, unaimba mwenyewe, unatunga mwenyewe, unaimba mwenyewe, labda kikubwa pale umepata kufahamika na kupata support, Lakini ukishajiona umejipata, bwana, hata wewe ukiwa kwa baba yako, huwezi tu kusema mimi narudi.
Lakini Waswahili wanasema Ndiyo.
Hilo mimi naweza nikamkanusha, kusema kwamba kuhusiana na swala la mipaka hilo la kusema unaweza ukafanya peke yako, unafanya chochote unajisikia, na ukiwa kwenye brand kwamba kuna mipaka. Hilo naweza nikamkanusha. Hata yeye alivyokuwa mdogo kwa baba yake, kama tunapata ile historia yake ya Mbosso Khan mwenyewe anatoka shamba ile, unaikumbuka ile?
Naikumbuka uzuri sasa.
Yeye aliomba ruhusa ile, lazima uombe ruhusa, siko chini ya mtu.
Ndio.
Hata mwanamke ukiwa kwenye ile ni ndoa.
Maana hata makubaliano yale kama ndoa, lakini pia hakuzungumza kwa ubaya, ni kuweke sawa.
Yeah.
Mbosso alizungumza kwa uzuri kwamba yani ukiwa chini ya uongozi hauwezi ukafanya vitu holela, lazima uombe ma process. Umeona?
Ewa, kama alimalizia hivyo yuko sahihi, yuko sahihi.
Lakini sawa
Lakini ukishajiona umekuwa, hata baba tena anafurahi.
Unaweza ukaondoka.
Na mimi Diamond Platnumz hii kwa hili anaweza kawa amefurahishwa nalo kwa sababu anahesabu tu sasa matunda kwamba kuna japo matunda mengine yameiva na yamekuwa machachu, kama ukimzungumzia Harmonize.
Ni kweli.
Limeiva tunda, mti ni Diamond Platnumz ameweza kuivisha tunda la Harmonize, lakini lile tunda bwana limeiva lakini limekuwa chachu.
Lakini limekuwa chachu.
Yapo matunda mengine bwana yameiva na yamekuwa matamu bana, very sweet.
Kama lipi Rayvanny.
Ukizungumzia yani Rayvanny mpaka kesho ana appreciate na Wasafi ni nyumbani. Lakini pia hata Mbosso I hope kwamba hili ni tunda ambalo limeiva kwa process zake.
Ana appreciate.
Limefuata mchakato. Wajua wataalamu wanakuambia limefuata mchakato, wataalamu wa system.
Ndio. Na hakuwa na jeuri, hakuwa na jeuri zile ambazo
Hana jeuri. Mbosso nature yake hana jeuri. Mbosso ni hata kama alipitia magumu, kunyanyasika, kudharaulika, lakini Mbosso nature yake ukimwangalia vizuri ni busara. Hata tungo zake ukizisikiliza vizuri tungo za Mbosso utagundua kwamba huyu kijana amelelewa katika mazingira fulani hivi.
mwenye ustaarabu. Na kama Mbosso atapigwa vizuri, yani akipigwa vizuri atasema sasa kwamba ile mistari anaitolea wapi.
Anaitolea wapi? Inatakiwa apigwe aeleze.
Apigwa vizuri sasa.
Lakini tukibaki katika mada yetu kubwa na issue kubwa ni tumuombee Mbosso.
Ya.
Hali yake sio nzuri, hali yake sio nzuri, na Watanzania wana haja ya kumwombea msanii huyu kwa sababu wamekuwa wakiburudika. Unajua Mbosso nyimbo watoto wakubwa, wamama, wadada, nyimbo zake wanazipenda.
Yani sana sana.
Na hana tungo za kiuni, hana tungo za kiuni, lakini tunasema ana tungo za tunaita tungo za nini za anaweza kazungumzia uhuni lakini uhuni lakini unaelewa, anaweza kawa anaimba issue za uhuni lakini bado mtoto akaimba na sijui hapa Mbosso amemaanisha nini, mpaka mtu ambaye yuko very matured ndo anaweza kawa anaelewa hii issue.
Tungo tata. Kabisa.
Kwa hiyo Mbosso ni msanii mzuri, mtungaji mzuri wa nyimbo. Tuendelee kumwombea msanii wetu aweze kurecover, na very soon naweza tukapata ABC kutoka kwake, nini kilikuwa kinamsumbua. Tunaendelea kufuatilia hili Mswahili, inabidi kuendelea kufuatilia hili swala.
Na twalifuatilia kinaga ubaga kuwaleteni habari ambazo zile zinazomkuta Mbosso, lakini pia vile vile.
Hii hapa ni Afro.